Ukitumia vizuri mfungo wa Ramadhani na Kwaresma, unaweza ukapata matokeo mazuri sana kwenye afya yako, hasa kwa nyie ndugu zangu ambao mnapambana na uzito mkubwa pamoja na kitambi. Na kulingana na tafiti ni kwamba kufunga kwa namna sahihi lakini unaweza kukusaidia kupata matokeo mazuri sana kiafya na tibu magonjwa mengi ikiwemo kukusaidia kupunguza uzito mkubwa na kitambi. Na katika mfungo hii ya kidini ya Kwaresma pamoja na Ramadhani, japokuwa inakuwa na changamoto kidogo kwa sababu inahusisha watu kula usiku. Sasa kwenye watu wa Ramadhani na Kwaresma pia kula usiku inapunguza kidogo faida, lakini bado unaweza kupata faida nyingi tu kwenye kupunguza uzito. Sasa ili kuweza kupata faida nyingine zaidi, unaweza kutumia pia EASY CHOPPER. Kuna baadhi ambao mmeamua kuacha kutumia EASY CHOPPER au mnasubiri kipindi cha mfungo upite ndio utumie EASY CHOPPER. Nadhani unaweza kutumia EASY CHOPPER pia katika kipindi hiki cha mfungo na ukapata faida kubwa zaidi. Ambao ufahamu, EASY CHOPPER ni product ya asili ambayo inasaidia kuongeza kasi ya mwili kuchoma mafuta. Kwa hiyo unaitumia tu kama chai, sio chungu wala sio ya kuharisha. Na siiti dawa, naita product kwa sababu imetengenezwa kwa viambata ambavyo ni chakula na mimea tiba baadhi. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hiyo ikakusaidia hata kama unashindwa kufunga. Kuna watu ambao wanatamani kufunga Ramadhani au Kwaresma, lakini njaa huwa zinamshinda labda kutokana na kazi yake au kutokana na hali yake ya kiafya. EASY CHOPPER itakusaidia kupunguza hizo njaa za mara kwa mara. Lakini pia kuna wale wenzangu ambao mna shida ya vidonda vya tumbo, shida za tumbo haliko sawa, kwa hiyo unashindwa kufunga. EASY CHOPPER inasaidia kutibu vidonda vya tumbo. Kwa hiyo maana yake inaweza ikawa ikakupatia big boost wakati huu wa Kwaresma na Ramadhani, ukapungua vizuri sana. Na jinsi ya kutumia kwa ndugu zangu Waislamu wakati wa daku ile alfajiri, unaweza ukatumia baada ya kuwa umekula daku yako. Japokuwa ni bora zaidi ukitumia kabla ya chakula, lakini unaweza ukaitumia pia kulingana na mazingira ya kanuni ya kufunga. Unaweza ukaitumia baada ya kula daku. Alafu jioni unaitumia baada ya kuwa umeshafungulia, sasa umeshakunywa maji au umekula tende, unaweza ukanywa pia EASY CHOPPER yako wakati ukiandaa chakula chako cha iftari. Kwa hiyo hivyo tu unaweza ukafanya hivyo na itakusaidia sana kwenye mambo mengi ikiwemo kupunguza uzito na kitambi. Na kwa wenzangu pia wa Kwaresma vile vile unafanya vile vile kulingana na dini ambavyo inaruhusu. Kwa hiyo unatumia kabla ya unaweza ukaitumia kama kufungulia, kama ile ya ku breakfast. Kama unavyoanza na chai, unaweza ukatumia chai ya EASY CHOPPER sasa ku breakfast yako. Na vile vile kama unakula alfajiri na wewe vile vile unakunya, unaanza nayo kama ya ku breakfast ile ya usiku, alafu then unaendelea na mfungo wako. Naamini itakusaidia sana sana mambo mengi, na kipindi hiki pamoja na toba na kufunga na maungamo na mibaraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia utapata faida kubwa endapo pia utatumia EASY CHOPPER. Kwa hiyo usiache kutumia EASY CHOPPER kwa sababu upo kwenye mfungo, lakini tumia kama hiyo kuwa njia nyingine ya pekee kukusaidia kuweza kufikia malengo yako. Endapo kama utakuwa na swali, unaweza ukaniandikia au ukanipigia simu kupitia namba yangu iko hapo. Lakini pia kama unataka kupata EASY CHOPPER, labda wewe hujaanza kutumia EASY CHOPPER, unatamani kuipata, kuna mawakala nimeweka namba zao kwenye description. Unaweza ukawatafuta. Kuna mawakala baadhi ya mikoa Tanzania pamoja na Kenya. Mungu awabariki na watakia mfungo mwema.